Dakika 15 baada ya saa 12 jioni Afrika Mashariki. Alfred, tunaelekea wikendi, najua mengi yamefanyika viwanjani na vile vile tunaelekea wikendi, mengi yatafanyika.
Naam, bila shaka tuanze kwa taarifa kwamba mwanariadha wa kutoka Marekani Noah Lyles ameshinda taji lake la nne la dunia katika mbio za mita 200 jijini Tokyo, Japan, na kuweka rekodi sawa na bingwa wa riadha Usain Bolt.
Tujuze.
Unazungumziaje hilo?
Bila shaka rekodi, wanariadha wanajitahidi kuvunja rekodi na kuweka rekodi mpya katika mashindano haya. Kwa hivyo ni hatua nzuri kwa mwanariadha huyu kuweka rekodi sawa na Usain Bolt ambaye alifahamika sana kama mwanariadha mashuhuri ambaye alikuwa mwepesi na wengi kila wakati alipokuwa anaingia kwenye mashindano wengi walitarajia kwamba ataweka rekodi na anavunja bila shaka.
Na anavunja kila wakati. Mary Moraa kutoka Kenya, Lilian Odira kutoka Kenya pia wamefuzu katika nusu fainali ya mbio za mita 800 inayoendelea huko Tokyo, Japan. Mary Moraa amejitahidi leo kuonyesha kuwa yuko tayari kutetea taji lake katika mbio hizo anapoelekea fainali. Kumbuka jana alimaliza katika makundi ya mchujo katika nafasi ya pili. Kwa hivyo leo amemaliza katika nafasi ya kwanza, kumaanisha kwamba atakapoingia fainali atakuwa vizuri, hasa kuweka rekodi.
Bila shaka na ni hatua nzuri kwa inampa matumaini ya kushinda atakapo ingia fainali na tumtakie kila la heri.
Kila la heri. Na bila shaka wakati huo huo pia katika mbio za mita 5,000 kwa upande wa wanaume, Isaac Kimeli kutoka Ubelgiji, Matthew Kipsang kutoka Kenya na Cole Hocker kutoka Marekani wamefuzu kuingia katika fainali katika mbio hizo. Pia upande wa wanaume katika mbio zizo hizo za mita 800, Cornelius Kemboi kutoka Kenya, Herbert Kibet kutoka Uganda ndiyo miongoni mwa wale wanariadha ambao walikosa kufuzu katika fainali kwa sababu ya kutofikisha ile idadi ama niseme muda ambao unahitajika ili kuweza kufuzu.
Unahitajika.
Katika mashindano ya kuogelea ni kwamba Kenya bado inafurahia mafanikio ya kuteuliwa kuandaa mashindano ya kombe la taifa la Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za humu nchini. Hasa CHAN inarejea tena baada ya Kenya sasa kuwa tena miongoni mwa mataifa ambayo yataandaa mashindano ya kuogelea kuanzia Oktoba tarehe 16 hadi tarehe 19 mwaka huu.
Bila shaka inabidi mamlaka za Kenya kujitahidi sana katika miundombinu ya mashindano haya.
Hayo na bila shaka tukiingia kwenye mchezo wa tenisi ni kwamba mechi ya robo fainali itakayomshirikisha bingwa Iga Swiatek dhidi ya Barbora katika Korea Open iliahirishwa siku ya Ijumaa, siku ya leo baada ya mvua kubwa kusababisha kusitisha mchezo huo yote mjini Seoul. Tukielekea katika mashindano ya baiskeli ambayo yatafanyika siku ya Jumapili ni kwamba mji wa Rwanda Kigali utakuwa mwenyeji wa maandalizi ya mashindano ya dunia ya baiskeli za barabarani barani Afrika. Mashabiki wanatarajiwa kujipanga kando kando ya barabara kushuhudia mashindano hayo yatakayoanza Jumapili hii, wanaume kwa wanawake. Kumbuka kwamba taifa hilo walikuwa wamesema kutakuwa na muda wa mapumziko kwa wale ambao wanafanya kazi, wafanyie kazi nyumbani.
Wafanyie kazi nyumbani ili kupisha. Ni mashindano makubwa na nafikiri utawala wa Kigali ulitaka kuonesha ni namna gani mashindano haya yana hadhi kubwa, ikiwa ni mashindano ya kwanza makubwa kupangwa kufanyika katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Naam, na linaipa nchi za Afrika jina lani kujulikana sana kwa kuandaa mashindano.
Katika maandalizi ya mashindano ya dunia kama haya.
Naam, tukiendelea sasa mbele, turejelee sasa mechi za ligi ya Uingereza ambapo itachezwa hapo kesho. Ni ratiba tu naguzia kwamba timu ambayo itapambana kesho ni kwamba Liverpool wataialika Everton, kisha Brighton watapambana na Tottenham Hotspur, Burnley kwa upande wao watapambana na Nottingham Forest, kisha Wolves wataialika Leeds United, Manchester United watacheza dhidi ya Chelsea, kisha Fulham baadaye watapambana na Brentford. Kumbuka kwamba sasa hivi mapambano hayo yatakuwa yanafanya msisimuko kwa sababu mashabiki wako tayari hasa kusikiliza na kutazama mechi.
Wewe sijui utacheza siku ya Jumapili dhidi ya Manchester City.
Tutacheza siku ya Juma. Nikushukuru mengi zaidi, tuzungumze kwenye chumba cha habari.
Karibu.
Tupate makala ukweli au uongo.